Na tukiachana na hayo, taifa la Kenya limetajwa kuwa miongoni mwa mataifa ulimwenguni yanayoathirika na maradhi ya kifua kikuu. Kulingana na Wizara ya Afya, maradhi ya kifua kikuu yameorodheshwa kuwa chanzo kikubwa cha watu wengi kupoteza maisha. Katibu wa Wizara ya Afya Mary Muthoni amesema taifa la Kenya ni nambari 6 ulimwenguni kuathirika na ugonjwa huo. Aidha, amesema serikali imejikakamua kuwafikia zaidi ya viwango vilivyowekwa na Shirika la Afya Duniani WHO kudhibiti kifua kikuu nchini kwa asilimia 82 kati ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020, kinyume na asilimia 20 iliyowekwa na shirika hilo. Haya yalizungumzwa kwenye kongamano la barani Afrika linalojadili kuhusu kifua kikuu ambako zaidi ya watu milioni 10 wameripotiwa kuaga dunia ulimwenguni.
Sous traitement seulement 6.4.
The Ministry of Health ensures access to timely, quality assured TB diagnosis and treatment for all patients. Considering this, Kenya prides itself as the first country to nationally adopt and roll out the use of improved child-friendly TB medicines.
Tuberculosis is the leading infectious killer globally. In 2021 alone, about 10.6 million people got infected with the disease. Of these, 2.5 million were in Africa. In the same year, 1.4 million TB-related deaths were recorded globally.
This meeting has come at a time whereby the country is facing a lot of challenges, and I believe that it will give us an opportunity to make sure that we showcase what we can achieve as a country and the resilience we have on our health sector.